Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Bana, karibu na asante wakati mwingine tena tukikutana katika chimbo lako la kimichezo, tukiweza kukuhabarisha yale yote makubwa yanayoendelea sasa hivi katika anga zima la kimichezo, hususan stori kubwa zote zinazoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu mwingine tena wakiweza kukutana katika zile zinaitwa mbilinge mbilinge za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. E bana, unafahamu kwamba klabu ya Yanga wapo pale Afrika ya Kusini wakijiandaa katika mchezo wao wanaokwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa Toyota Cup, ambapo utakwenda kujua nani ni bingwa wa Toyota Cup, ni kati ya Yanga ama itakuwa ni Kaizer Chiefs katika jiji la Johannesburg kule Afrika ya Kusini. E bana, klabu ya Yanga unafahamu ya kwamba wanajiandaa na sasa hivi wapo kambini wakijiandaa na mazoezi kwa ajili ya msimu unaokuja. Cha kufanya ni kitu ambacho unatakiwa sasa hivi, kabla tujaendelea, kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele, fanya hivyo kwa kuweza kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapo kuwepo. E bana, kocha mkuu wa klabu ya Yanga hapa nazungumzia bwana Nas, hapa nazungumzia si mwingine bali Miguel Gamondi ameweza kutangaza kikosi ambacho kitakachocheza dhidi ya klabu ya Kaizer Chiefs katika mtanange huo, na unafahamu ya kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa wanawezekana wakakosa mchezo huo, lakini unaambiwa wameshaweza kurejea. Moja kati ya wachezaji ambao wameweza kurejea ni pamoja na huyu Shadrack Boka, beki namba 3 ambaye alipata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Augsburg ambapo aliumia katika sehemu yake ya nyonga, lakini ameweza kurejea ndani ya kikosi na sasa hivi inaelezwa kwamba atakuwepo ndani ya mtanange hiyo ambayo itakwenda kupigwa. Hivyo basi tegemea kuweza kumuona. Sasa kikosi hicho ambacho amekitangaza kocha Nasreddine Nabi kikoje? Kikosi kama kipo kama ifuatavyo. Na mimi nimekusogezea hapa uweze kujua kabisa golini atakuwepo nani. Golini anasimama si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector, akisimama katika eneo lake la ulinzi, na unafahamu kabisa eneo lote analimiliki yeye, kwa hiyo atakuwepo langoni. Huku beki namba 2 utakwenda kumshuhudia atakuwepo si mwingine bali ni Atola Yao Kouassi. Yao Kouassi kama unavyomtizama ni moja kati ya mabeki ambao watasimama katika eneo la namba 2, huku beki namba 3 atasimama Shadrack Boka. Unafahamu shughuli yake. Huyu ni beki ambaye nilikwambia alipata majeraha lakini ameweza kurudi katika kikosi. Huku beki namba 4 unasimama unamuona Dickson Job akiwa amesimama eneo la katikati hapo, akisaidizana na Ibrahim Bacca. Wote hawa ni walinzi ambao kwa sasa katika kikosi cha klabu ya Yanga, kikosi cha kwanza, uweze kuacha kuwataja kwa sababu ya ubora ambao wako nao. Na mara nyingine akikosekana Jobu ama Bacca ama utamkuta amesimama pia hapa nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku namba 6 sasa eneo la katikati ambalo ni kiungo mkabaji, hapa nazungumzia Khalid Aucho. Unafahamu Khalid Aucho ni moja kati ya injini muhimu kabisa kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na hata misimu iliyopita uliweza kushuhudia ni moja kati ya msaada mkubwa sana katika kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora mkubwa ambao watakuwa nao Aucho katika gemu hiyo ambayo inaonekana ni game moja nzuri kabisa kutizama na ni gemu ambayo itaweza kuleta matokeo chanya endapo Yanga akija na kombe hilo la Toyota Cup. Huko unazungumzia namba 7. Namba 7 yupo Maxi Mbappe Nzengeli, wenyewe wanapenda kumuita hivyo. Max anasema katika eneo la namba 7 kwa upande wa juu, ukitizama hapa katika skrini yako, upande wa kushoto anatokea huko akiingia ndani kupeleka mashambulizi. Huku unazungumzia Namba 8 sasa. Namba 8 yupo Clatous Chota Chama akisaidizana pale, lakini anakuwa na move kutoka pembeni akiweza kuingia katika eneo la katikati kwenye kusogeza mashambulizi. Kumbuka kwamba Clatous Chota Chama mara ya kwanza katika michezo ambayo alicheza, wengi walisema ya kwamba bado mfumo haujamkaa vizuri, lakini kadri mechi ambavyo anazidi kupata katika kikosi cha klabu ya Yanga, ubora wake unazidi kuweza kutukuka na kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja lingine kabisa. Huku unazungumzia sasa namba 9. Namba 9 mwalimu amesema ya kwamba katika mchezo huu angependa kuweza kuanza na Prince Mpumelelo Dube ambaye anaonekana kuwa na mwendelezo mzuri katika mtanange yake ambayo nyuma hapo umeweza kuiona. Amefunga kwenye mchezo dhidi ya TX Galaxy bao 1 ambao likapatia klabu ya Yanga ushindi bao 1-0, ambapo aliweza kufunga Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo namba 9 anasimama pale Mpumelelo Dube. Shughuli yake kila mmoja anaifahamu namna ambavyo ni moto wa kuotea mbali huyu mtu. Huku unazungumzia sasa namba 10. Namba 10 atakuwepo si mwingine bali ni Mbukinabe Azizi Stefane. Unafahamu kwamba Aziz Ki ni moja kati ya kiungo bora muhimu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo mwalimu amesema ya kwamba ni lazima aweze kumweka katika eneo la namba 10 ili kutengeneza mashambulizi ya hatari ambayo ataweza kumsaidia Prince Mpumelelo Dube kuweza kutupia kunyavu na kuondoka na ushindi, kwa sababu kinachohitajika kwenye mchezo huo ni ushindi. Licha ya kwamba ni mazoezi, lakini unafahamu ya kwamba lazima kitu chochote kipatikane katika mchezo huo, kwa sababu ndio maana limewekwa kombe. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona mchezo mzuri. Huku namba 11 baada ya kukosekana katika michezo miwili ya pre-season ambao wameweza kucheza, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua, profesa mwenyewe Ivory Coast huyu. Unafahamu kwamba aliondoka Tanzania akaenda zake kwale nchini kwao Afrika, hapa Ivory Coast, kwa ajili ya kwenda kushughulikia hati yake ya kusafiria, yani passport, ambapo shughuli zote zikaweza kumalizika, lakini akawa amekosa michezo miwili. Mchezo huu inaelezwa kwamba yupo kambini na tayari ameshaanza mazoezi na wenzie kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, pamoja na kwenye huo mchezo pia atakuwa ndani. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia nini kitakachokwenda kutokea. Lakini kwa sasa unaweza kushuhudia Yanga hichi kikosi kinaweza kikatolewa na kikawekwa kikosi kingine, lakini bado moto ukawa ni ule ule, kwa sababu nakwambia hivyo katika eneo hili la katikati ambako anasimama Khalid Aucho, tunaweza tukamtoa Khalid Aucho akasimama hapa unazungumzia Duke Abuya, ama katika eneo la Chama ama namba 8 tukamtoa Chama tukamweka Duke Abuya, hapa namba 6 tukamtoa tukamweka Azizi Andabwile, lakini bado shughuli utaendelea kuiona ni ile ile, mambo yatakuwa hayajapunguka ama hayatakuwa yameharibika. Lakini upande wa beki namba 3 huku tunaweza tukamtoa Shadrack Kiboka tukamuingiza hapa nazungumzia Nixon Kibabage, na shughuli bado ukaiona ni ya moto kweli kweli. Upande wa namba 9 hapa tunaweza tukamchomoa Dube tukamweka Jean Baleke, na bado shughuli yake ikaendelea kuwa shughuli mchafu kweli kweli. Lakini wakati mwingine tunaweza tukamchomoa hapa Pacome akakaa hata Duke Abuya ambaye moto wake na pia unaonekana ni mzuri zaidi. Kwa hiyo bado nafasi ipo, au Aziz Ki akatoka eneo la namba 10 siku hiyo asicheze, akacheza Clatous Chota Chama ambaye pia anaonekana na ubora mkubwa katika eneo hilo la namba 10. Hicho ndio kikosi dhidi ya Kaizer Chiefs.